Nzuri, Mungu ametukutanisha sisi wawili. Jamani, nimekosa Kiswahili. Na kuna wanawake mnumba nani ya numba na wana watoto karibuni 10 na bado na mazin mo. Dada vipi?
Poa.
Mimi nimefurahia sana kuwa na wewe. Kuona wewe samahani, kuona wewe karibu hapa tuongea mawili matatu. Kwa hiyo ningetaka unieleze hali yako, unaendeleaje?
Mimi niko poa, wenda wewe tu.
Ni salama. Kwanza nafurahi sana. Nishawahi kuona usingizini, nishawahi kukutanishwa na wewe usingizini. Tuna nafasi moja tena, tulikuwa tunakaa pamoja hivi hivi sisi wawili, lakini bahati mbaya, bahati nzuri, Mungu ametukutanisha sisi wawili. Jamani, nimekosa Kiswahili. Mungu ametukutanisha sisi wawili. Kwa hiyo unaonaje mimi na wewe kuwa na ushirikiano kwa ukaribu?
Ah, ushirikiano gani? Kwa sababu wewe una mke kwa sasa, sijui kama tutafanya ushirikiano gani.
Walisema mume wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu. Au kuoa kwangu mimi sio kwamba chanzo ya kukosa yani kuoa kwangu mimi sio chanzo cha kukosa yani ala. Kuoa kwangu mimi sio chanzo cha kukosa kucheka na watu au kuongea na mtu. Na kuna wanawake mnumba nani ya numba na wana watoto karibuni 10 na bado na mazin mo.
Labda kwa mashabiki wageni au kwa mafansi yako wageni sana, tungependa uwape kitu, uwape makode, uwape madude, au sio bana? Uwape vionjo, wajue kwa ndo Dogo Vevo mwenyewe, na kiona mwingine feki.
Ya, kwanza mi siwezi nikawapa sasa karibu karibu, kwanza nawakaribisha karibu sana mafansi zangu, mashabiki, madada, makaka, mama zangu, mababa zangu, karibu sana.
Halo Yesu. Habari bwana. Habari ya mbinguni huko. Yesu, unajua mimi nilikuwa nauliza kuna maombi jana niliomba nikaambia Mungu anipatie gari na nyumba ya ghorofa hii mwaka Yesu bwana. Unajua mimi nimekaa sana, hakuna hata kitu ambayo niko nayo. Sasa nilikuwa nauliza kama Mungu alipata hiyo report. Kwa wale ambao watakuwa matajiri mwaka hii Yesu, hebu angalia kwa kitabu ya Mungu kama mimi niko ndani tafadhali. Yeah. Yes. Asante sana Yesu. Naomba uangalie mimi tafadhali. Na kama hajaandika kitabu yangu wale watakuwa tajiri mwaka huu, Yesu ibia jina yangu hapo chini, andika chini. Na uweke tick Yesu kwa sababu sasa nimechoka kukuwa maskini Yesu.